Akaona jawbone.
He saw the jawbone tired la punda.
Taya la punda. I don't know if you see. Sasa sikia, this is my revelation.
Huu ndio ufunuo wangu.
Kuna kifaa fulani, kuna silaha fulani inaitwa boomerang.
There's some kind of weapon called a boomerang.
Boomerang ni kifaa kama utakuwa kukiona.
A boomerang,
Kinachofanya hicho kifaa ukikichukua ni kama wameichonga imekaa kama inakuwa V.
that weapon, it's like a V. You shake V.
Kile kidude mtu anaweza akarusha hapa kipige kule afu kinapepea kinarudi mkononi.
That thing, you may throw it and come back in your hand.
Si kama una mtu sheko na kitu kama hicho.
I don't know if a person ever seen a boomerang.
Amen.
Yaani hapa nikikirusha hivi kinaenda kinazunguka hivi.
If I throw it,
Kinaweza kikaenda kikaenda kinarudi hapa hapa.
it will go around and to come back where you are.
Kinaitwa boomerang.
That's called a boomerang.
Tarusha kwenye group video ya kile kidude.
Amen.
Kilikuwa kinatumika wa Australia wanakitumia sana.
The Australians use it a lot.
Nataka nikuambie, kile hawa wanajeshi wamekuja na mikuki.
The
Ndio.
Wamekuja na ngao.
army came with the shields and spears.
Ndio.
Hawakuja kula pale.
They didn't come to eat.
Kwa hiyo wamekuja kwenye vita.
They came in war.
Wao mtani ukiwa na taya la punda umeshika hivi.
If you have just a jawbone, how can you defeat 1,000 people?
Watu 1000 unawapigaje? Hapo wenyewe wasikupiga.
And for them not to destroy you?
Maana hakuna rekodi ya Biblia iliposema Samson alikuja damu.
Ni kweli.
There's no record in the Bible saying that even Samson that bled, there's nowhere.
Hamna. Ni mpaka alikuja kumtoa.
Later, that's only when he bled.
Sikiliza, nataka nikwambie kuna muda Samson alikuwa anatuma tu jawbone.
I want to tell you that there's a time that Samson send jawbone, and it will throw it and it will come back.
Anafanya tu hivi. Ratatata. Unataka. I'm telling you.
I'm telling you.
Yaani I can see that no muda alikuwa anapigana pigana hapo anawahi wa line ya nyuma.
Around. There's a time he was fighting.
Anarusha ile. Maana ile jawbone imeenda, unaona ile taa limetoka huku limekuja hadi huku.
You could throw that jawbone. You see this jawbone from here to here.
Kwa hiyo anaweza akashika akamega hivi katikati.
You take it from the middle, in this one hand, and this the other.
Ili mkono mmoja, hii mkono mmoja. Kwa anaweza akarusha na inakaa kama boomerang.
You can throw it and it's like a boomerang because it's a V shape.
Sababu ina V. Kwa hiyo kinaweza kikaenda sawa. Kwa anaweza akarusha hivi, kule inashughulika, huku anashughulika na nini?
You can throw it.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kwa Mungu ni wa ajabu. God is wonderful. God is amazing.
Amen.
Anapoamua sasa kumtumia mtu, kuna watu niliwafundisha kwenye madarasa ya watumishi namna Mungu anavyoweza kuonekana kwenye madhaifu yako.
When he decides to use someone, and I told him the school of ministers.
Brother, sister,